J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Moja, kama hauna rekodi nzuri ndugu yangu J&R Mtita, Yanga ndio klabu pekee duniani kuchukua kombe la FA mara tatu mfululizo
Duniani.
duniani. Hii rekodi nenda kawaambia wananchi wako. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa nini maana rekodi. Lakini sisi tunajitahidi sana kufuatilia. Bingwa ligi kuu ya Uingereza ni Manchester City. Bingwa FA wa Uingereza ni nani? Jibu ni rahisi tu, jibu ni Manchester United. Si ndio? Ukienda Spain, bingwa ligi kuu ni nani? Ni Madrid. Lakini bingwa wa Copa del Rey ni mwingine. Bingwa wa FA ni mwingine. Ukienda Bundesliga mambo ndo hivyo hivyo. Ukija Tanzania tunakuja kuizungumzia Yanga kwamba Yanga ndio timu pekee duniani moja kuchukua mataji mawili ya ligi kuu na FA. Lakini pili ni klabu ambayo imeweka standard ya kuchukua ubingwa wa FA mara tatu mfululizo. Hakuna klabu nyingine. Na ligi kuu mfululizo. Ligi kuu unaweza kumtaja Manchester City kwa sababu wamechukua mara 4 mfululizo. Na kwenye ligi kuu unamuona hata Bayern pia amevuliwa ubingwa. Msimu uliopita bingwa kule nafikiri alikuwa Barcelona. Msimu huu ni Madrid. Ukienda PSG kule bingwa amebadilika. Ukienda Italy kule amebadilika. Lakini ukija Tanzania unamkuta Yanga ameweka standard ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Yanga wameweka standard ya kuchukua ubingwa wa FA mara tatu mfululizo duniani. Achana na hii Afrika. Duniani. Kwa hiyo ndugu yangu JR, nenda kawafikishie salamu. Waambie watazamaji wako, Yanga licha ya kuhusishwa na Dube, lakini Yanga ina Stephane Aziz Ki, Magician, Messi wa Afrika.
Hapo kuna kitu au ulikuwa unachomalizia? Maana kuna kitu nataka nikuulize.
Kawaambie watazamaji wako, licha ya Yanga kuhusishwa na Dube na Chama, lakini waambie wapinzani wasijisaulishe kwamba muuaji wao Stephane Aziz Ki yupo. Na huyu Aziz Ki ngoja tumzungumzie kidogo tu, angalau sekunde 5 mpaka 10. Usichokijua ndugu yangu J&R Mtita, Stephane Aziz Ki midfield namba 10, kiungo mshambuliaji huyo duniani. Ndio namba 10 pekee alofunga mabao 21 na assist 8. Hakuna.
Wanakutazama watapinga kwenye comment hapo.
Wakipinga waje na takwimu. Sijataja Afrika, nimetaja duniani. Yupo Luka Modric namba 10. Yupo Kevin De Bruyne, yupo Foden, yupo nani jamaa Malisa yule jamaa wa Bayern Munich. Yupo Ilkay Gundogan, yupo Marco Reus. Na kutajia namba ngapi hao? Hao wote namba 10 kwenye ligi bora duniani. Lakini hamna hata mmoja ambaye amefikia robo ya alichofanya Stephane Aziz Ki, Magician Messi wa Afrika. Goli 21, assist 8. Hiyo ni ligi kuu tu. Lakini bado ukimchukua kwenye mashindano yote ana wastani wa zaidi ya mabao 30 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo hii standard ya mabao ya Stephane Aziz Ki, hii ni misimu nyuma huko alifanya nani Lionel Messi. Aliwahi kufikisha mabao 33. Walifanya kina Cristiano Ronaldo mabao 35. Na ndio maana nikakwambia duniani. Lakini tuje Afrika. Tuje, kuna timu tunacheza nazo ligi moja hapa. Namba 10 wako unamjua wewe ni nani? Taja tu, usiogope hata kumtaja. Yupo Clatous Chota Chama, yupo Saido, yupo Faisal Salum, wapo wengi wengi sana. Wengine siwajui vizuri. Lakini hao wote ni namba 10. Nenda pale South Africa kwenye Mamelodi, nenda Kaizer Chiefs, nenda Al Ahly, nenda Raja, nenda Wydad, nenda Express da Tunisi, nenda TP Mazembe, nenda wapi? Chukua namba 10 wote. Hakuna alomfikia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo waambie watazamaji wako, licha ya kuwa Dube anahusishwa kuja Yanga, lakini wakumbushe Stephane Aziz Ki top scorer MVP 23 24 bado yupo sana.
Lakini kuna kitu ambacho tumeongea na Engineer Hersi siku kabla ya kuanza mkutano, kuna kitu ambacho alikizungumza, lakini pia kwenye mkutano alikizungumza akasema atakuja kutoa rasmi tamko. Kuna klabu kubwa Ulaya huko, Engineer Hersi anasema wameingia nayo makubaliano na kandarasi kwa ajili ya kupata elimu kwenye masuala ya usajili, na jambo likiwa tayari watakuja kuwatangazia wanachama. Hii kwanza mnaipokeaje, japokuwa bado klabu haijatajwa? Tunaona Yanga ikiwa kila siku inapiga hatua harakati za kuweza kujitanua kufanya vizuri zaidi.
Kwanza ni mshukuru sana mwandishi Engineer Hersi Said. Anafanya mambo yake kiweledi sana. Ukimwangalia usoni yuko smart na moyoni pia yuko smart, lakini mdomoni pia yuko smart sana. Yaani anazungumza vitu ambavyo viko rula, very rula kabisa. Kwa maana hiyo yeye ameficha club. Mimi pia sipaswi kuitangaza club. Lazima niheshimu mipaka na itifaki ya kinini ya kiuongozi. Kwa hiyo na mimi naficha hii club. Lakini umemsikia amezungumza mambo mengi. Amesema kupitia Yanga, rais wa Kenya, rais mkuu, rais wa nchi ameitamani Yanga kwenda Kenya kwenda kufungua uwanja wao. Ni jambo la kuwapongeza sana Yanga na ni jambo la kuwapongeza sana Kenya kwa kuona Tanzania kuna timu Afrika, maana sio Tanzania, Afrika kuna timu inaitwa Yanga inapaswa kwenda kuuzindua uwanja wa Kenya. Ili jambo na la kihistoria sana kwa sababu naamini uwanja huo utakwenda kuchezeka mashindano ya AFCON 2027. Kwa ni jambo la kumpongeza Ruto na ni jambo la kumpongeza Engineer Hersi mwandishi, wote kwa pamoja kwa kuorganize hili jambo, kwa kuona kwamba litakwenda kunufaisha Tanzania, litakwenda kunufaisha Yanga. Lakini pia umemwona mwandishi Hersi amekwenda mbali zaidi, amesema kuna timu Ulaya zinataka Yanga kwenda kuweka pre-season. Ndugu yangu JR Mtita, wahenga wanasema kizuri chajiuza. Kizuri? Kuna timu ipo Kariakoo. Kuna timu ipo Kariakoo, Migogoro FC. Hivi timu ile waweza ukaichukua ukaipeleka kwa Mheshimiwa Ruto, fungueni uwanja. Au timu ile waweza ukaichukua ukaambia twendeni Ulaya pre-season, I swear for God.
Timu namba 7 barani Afrika.
JR nisikilize. Kwa hali iliyofikia kwa watani, ukiwachukua wale, ukiwaambia twenda kufanya pre-season, haki ya Mungu na Mtume, watu wanakimbia wale. Huko huko. Hawarudi tena. Maisha ya huko. Alafu warudi Kariakoo endelee kutukanwa na mashabiki wao, wanachama wao, hawarudi ngo. Nyinyi waandishi mnaona kuna watu mkizungumza nao mtu anakuambia Saido aondoke, kwani timu ya babake? Wapo watu hawapo? Wapo. Sasa mchezaji hapaswi kuambiwa kauli kama hizi. Mchezaji ni mfanyakazi wako, ana haki kama ulivyokuwa na haki wewe. Tafuta maneno ya kumwambia mchezaji wako. Tunafahamu kwamba mmeitumikia klabu yetu kwa muda mrefu, pengine mmechoka, lakini jitahidini kutuokoa kwenye hiki kipindi kigumu. Mtu anakuambia waondoke, hatuwataki. Ni matusi. Na ndio maana unamuona Mheshimiwa Ruto akaona isiwe tabu. Ngoja niwachukue wananchi mabingwa wa Tanzania. Mabingwa mara tatu mfululizo, mabingwa wa kihistoria na mabingwa 30 wa ligi kuu ya Tanzania. Jamani, tunawaomba kwa ridhaa yenu, njooni mtupeperushe bendera yetu ya Kenya kuja kufungua uwanja wetu ambao utakwenda kufanyika AFCON 2027. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Ruto na nimpongeze sana Mheshimiwa nani Hersi Said, amefanya kazi kubwa sana.
Nao wanaomba wanataka Yanga nao warudishe fadhila, nao waende South Africa.
Kaizer Chiefs wechukueni Simba. Kaizer Chiefs tunaomba mtuache. Chukueni Simba. Timu Tanzania kuna timu nyingi, kuna Simba, kuna Azam, kuna Geita, kuna Coast, kuna Namungo. Chukueni hizi, sisi tuna mambo mengi ya kufanya.
Wanaitaka Young Africans.
Lakini kama nilivyokuambia, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Haya ndio matunda ya mwandishi Engineer Hersi Said. Leo hii klabu zinaiomba Yanga kwenda kufanya pre-season kwao. Ni mafanikio makubwa sana kwenye timu yetu. Na ni mafanikio makubwa sana kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini hii miaka mitatu hii, naamini hata renki ya Tanzania imepanda kupitia Yanga Sport Club. Mimi naamini hilo.
Dosa, tumalizie kwenye hili. Msimu ujao utakuwa ni msimu aina yake. Tunaona ingizo, baadhi ya timu zitapanda ligi kuu.
Kikubwa pia Al Hilal itakuwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, na baadhi ya waamuzi wao watachezesha. Wategemea kuwa na ligi aina gani na timu zitasajili? Tunasikia mpaka timu nyingine kama Singida Black Stars ambayo zamani Ihefu, tunaona tetesi wachezaji ambao wanaleta ni vyuma. Kwa mzee Mpili kauli yake anasemaga visu vinashuka hapa. Wategemea itakuwa ni ligi aina gani msimu ujao?
Binafsi naiona itakuwa ligi bora sana, ligi nzuri sana, lakini nenda kawaambie pia watazamaji wako, kadri ligi inavyokuwa bora, anaochagiza anaotoa chachu ya ligi yetu kuwa bora ni Yanga Afrika. Moja, management yao, namna jinsi wanavyoiongoza klabu yao, lakini pia namna wanavyosajili wachezaji wao. Lakini tatu ni aina ya wachezaji ambao wanakuja kucheza katika klabu ya Yanga African. Yanga ndio klabu pekee ambayo inashikilia usajili wa MVP kutoka Ivory Coast. Yupo nani? Yupo Stephane Aziz, aliwahi kuwa MVP wa ASEC Mimosas. Yupo Pacome Zouzoua, aliwahi kuwa MVP wa ASEC Mimosas. Kwa hiyo hizi sajili ndio zinakwenda kuibrand ligi yetu kuwa ni miongoni mwa ligi kubwa katika bara la Afrika. Kwa maana ukiniuliza ligi itakuwaje, kwanza nitakwambia Yanga naiona inakuwa bingwa tena. Lakini pili, naiona ligi ambayo pengine tukapewa na ushindani na timu nyingine isipokuwa wale wenzetu wa Kariakoo. Kwa sababu haiwezekani tupo kwenye kipindi cha usajili, wao ndio kwanza wanatafuta namna gani watakwenda kuweka mikutano ya wanachama wao. Ni namna gani watakwenda kumjua kiongozi wao walipo. Maana mpaka sasa hawajui mwenyekiti yuko wapi, mwenyekiti wa klabu yuko wapi, mwenyekiti wa bodi yuko wapi, tajiri yuko wapi. Kwa hiyo hawa mpaka wakija kikaa sawa, karamu imefanyaje? Imeshaliwa. Lakini pia kama itakuwa watachelewa kusajili, basi tutawaambia bodi ya ligi kama patakuwa na namna dirisha la Simba la Sport Club la kwenye usajili, badala ya Juni 15 wao weke Julai 15, angalau wakae mpaka mwezi wa 9 waendelee kusajili kwanza, wamalize migogoro yao ya timu.
Mimi nikushukuru sana bwana Dosa.
Asante sana.
Yes, hivyo ndio tumemaliza leo bwana na Dosa exclusive. Mara nyingi tumekuwa tukiongea naye kijiweni, lakini leo tukasema tukutane tufanye exclusive, tusikie kile ambacho yeye amekiona, tathmini yake vile ambavyo sasa hivi kwenye soka linaendelea, na ikiwa ligi sasa hivi imetamatika, msimu kiujumla umetamatika, dirisha kubwa la usajili ndicho kitu ambacho kinaendelea. Comment yako ya msingi sana kwa hivi vyote ambavyo tumevidiscuss hapa. Endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa vitu vingi zaidi na vizuri zaidi.